Okay. Poleni na maendeleo.
Tunashukuru Mungu ni mwaminifu.
Mnajisikiaje katika ujenzi huu wa shule yenu hii?
Okay, mimi najisikia vizuri kuona wananchi waliojumuika mahali hapa kuendelea na hii kazi kwamba wamesapoti kazi kwa ujumla, wamefanya kazi kikubwa sana.
Ndio.
Yeah.
Jana Deo.
Okay, pole na maendeleo.
Tunashukuru Mungu.
Shule yenu inaitweje?
Inaitwa Juhudi.
Okay. Mnajisikiaje sasa hadi kufikia hapa?
Tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipofikia. Kwa sababu maendeleo yetu kama unavyoona Mungu anajalia. Na kina mama tumejitokeza kwa wingi.
Hakika Mungu awajalie.
Asante.
Hongera sana.
Tunashukuru Mungu.
Asante. Labda sasa kuna maoni ambayo unaweza ukatoa sasa kwa jamii nzima kuwaambia, maana natumaini sasa kuna wengine labda wamebaki nyumbani.
Tulikuwa tunasema jamani, kwa mtu yeyote ambaye yuko nyumbani kwa muda huu na anatusikia, nyenyukeni jamani, kwa sababu haya ni maendeleo yetu ya baadaye kwa watoto wetu. Tunaomba Mungu atusaidie.
Bupe Rafael Mwakaniemba.
Hongera na maendeleo.
Asante sana.
Shule yenu inaitweje?
Shule yetu tunaita Juhudi
Juhudi kata gani?
ya Utengule Usongwe.
Hongera sana.
Asante.
Ujenzi wenu vipi, mmefikia wapi sasa hadi sasa hivi?
Tunamshukuru Mungu, ujenzi wetu unaelekea mwisho hivi tunamalizia vyoo. Shule kama unavyoziona zimependeza, rangi tumeweka aluminium, kila kitu kiko safi, ni nguvu ya wananchi.
Wacha bwana. Hakika wananchi mpo vizuri.
Asante.
Sasa unaona hakuna wengine ambao labda wanadiriki kurudi nyuma kuto kusapoti katika ujenzi huu hususa wakina mama na watu mbalimbali wengine kuto kufika sasa katika maeneo haya kwa ajili ya maendeleo?
Hili jengo limejengwa kwa muda mrefu, ila mwanzo tulikuwa na kasi kubwa sana hapa, tulikuwa kama kijiji. Sasa hizi kutokana ni mwisho mwisho ndio maana watu wamekuwa wana uvivu sababu ni mwishoni, ila mwanzo tulikuwa pamoja. Sasa hizi wengi wamepungua, tupo wachache.
Okay. Labda sasa una maoni gani sasa kwa jamii nzima ambao sasa inakuzunguka labda katika sehemu nyingine, maana hii ni kata ya Utengule Usongwe, kumbuka sasa katika jimbo letu tuna kata nyingi sana ambazo ziko katika jimbo letu. Unawashauri nini sasa hususa katika kata nyingine?
Mimi nawashauri kata zingine tuwe na moyo kama kwetu Utengule Usongwe. Maana sisi tuna moyo mmoja, ndio maana majengo yetu yameenda haraka mpaka yameisha. Kwa hiyo nawaomba na wenyewe watakapotangazwa na viongozi wao kwamba kuna maendeleo wajitokeze kwa wingi ili kazi iende kwa muda mfupi. Maana si hapa waga choo tunachimba siku moja. Hatutoi hela, ni nguvu yetu ambayo ni nguvu, tunatumia nguvu yetu wananchi. Kwa hiyo naomba na wenyewe waone na moyo wa kujitoa. Mimi ni hayo tu.
Yaani zote za kwangu. Saizi nachukua kadi.